Tunaanza na taarifa kwamba aliyekuwa waziri mkuu marehemu Raila Odinga ametunukiwa tuzo ya Chief of the Order of the Golden Heart ambayo ni hadhi ya raia yenye taadhima kuu zaidi hapa nchini. Rais William Ruto akiongoza sherehe ya sikukuu ya Mashujaa alisema hadhi hiyo inatambua kujitolea kwa Raila maisha yake yote kwa ajili ya kujenga taifa hili. Ruto alimwomboleza Raila kuwa shujaa aliyeitaka nchi hii makuu.
Taifa hili likiendelea kuadhimisha siku 7 za maombolezo, Rais Ruto alitumia siku ya Mashujaa kutoa taadhima zake kwa kiongozi wa ODM aliyeiaga dunia.
Observe a moment of silence in honor and celebration of his remarkable life and service to our great country, our continent, and to humanity.
Ukimya wa dakika moja ukaadhimishwa, ukifuatiwa na risala za rambirambi kutoka kwa rais na wageni waalikwa.
I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya. May his soul rest in peace.
And even at this time, as we continue to mourn the departure of our former Prime Minister, one of the greatest Kenyans to ever walk on our soil, we remember many more, those who have gone before us for selflessly protecting our sovereignty, defending our dignity.
Na ni katika fursa hii ya kipekee ambapo Ruto alimtunuku Raila Odinga tuzo kuu ya rais kwa jina Chief of the Order of the Golden Heart.
Greatness and nobility are never achieved by settling for the ordinary or the comfortable. They are seized by those who dare to push the frontiers of possibility, by those who refuse to be confined by what is, but instead reach boldly for what could be.
Rais vile vile aliwakosoa wale wanaopinga serikali jumuishi.
When some saw the opportunity to bring down their competitors, even if it meant bringing down the country, Baba chose the stability of Kenya. For Agwambo, the specter of a failed state was too grave to contemplate.
Aliwahimiza Wakenya kuwa na umoja, akisema ndiyo njia hakika ya kuenzi urithi wa Raila.
He tirelessly reminded leaders and citizens alike that our overarching identity is not defined by tribe, region, or creed, but by the sacred bond of being Kenyan.
Katika kile alichokitaja kuwa ruwaza kamili ya Raila katika kuleta maendeleo jumuishi, Ruto aliahidi kuwafikia viongozi zaidi katika kile kilichoonekana kuwa hatua ya kumshawishi kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka.
I have consulted with my former boss, the fourth president of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta. I have held discussions with majority of members of parliament, and they are here. I have consulted with many governors and grassroots leaders from every corner of the nation. And I will continue to engage because Kenya's progress must never be a partisan pursuit. It is a national inclusive mission.
John Jacob Kuria, Darubini.